Katika jamii yenye usawa na mshikamano, kila sauti ina thamani na kila mtu ana haki ya kushiriki katika maamuzi yanayogusa maisha yake. Watu wenye ulemavu wa uoni ni sehemu muhimu ya taifa letu na mchango wao katika kipindi cha uchaguzi ni wenye maana mkubwa. Kwa kuwapa uangalizi unaostahili, si tendo la huruma pekee, bali ni wajibu wa kijamii na kisheria unaolenga kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote anayebaki nyuma katika safari ya kidemokrasia. Karibu katika makala ya uangalizi wa watu wenye ulemavu wa uoni katika kipindi cha uchaguzi, na msimulizi wa makala hii ni mimi Hassan Saidi. Uchaguzi ni msingi wa demokrasia na kila mwananchi ana haki ya kushiriki bila ya kubaguliwa. Hata hivyo, mara nyingi watu wenye ulemavu wa uoni hukumbana na changamoto nyingi zinazoweza kuathiri ushiriki wao kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi. Watu wenye ulemavu wa uoni ndio walengwa wakuu wa haki hizi. Moja kwa moja tuwasikilize wanachama wa jumuiya wa watu wasioona ZANABU ili kuweza kufahamu kwa kina changamoto wanazokutana nazo katika kipindi cha uchaguzi na nini kifanyike ili kuondokana kwa changamoto hizo.
Changamoto zipo nyingi kutokana na kuwepo mazingira rafiki kwa watu wenye ulemavu au hususan wasioona, ikiwemo kupitia karatasi ambazo za nukta nundu inakuwa kidogo ni ngumu kutoka yani baadhi ya maeneo yetu ya uchaguzi, na ushirikishwaji kusema la ukweli unakuwa ni uhamasishwaji kwa watu wenye ulemavu baadhi ya maeneo yetu unakuwa ni mdogo sana. Kutokana na taarifa ninazozipata mimi ni kwa njia ya sauti, sio kwa nukta nundu. Kwa nukta nundu sipati kiukweli. Kwanza serikali iwape watu wenye ulemavu kipaumbele zaidi, hususan kwenye masuala ya uongozi. Kwa mfano, pengine kama ningependa kuzungumza kidogo katika masuala ya haya ya hizi kadi za electronic hizi. Kuna kadi zilitoka, lakini kidogo kama mimi mwenyewe binafsi kama mtu mwenye ulemavu ilikuwa ngumu kuweza kupata ile kadi. Sasa kwanza, muhimu zaidi, serikali iwape watu wenye ulemavu kipaumbele zaidi kuhusiana na kugombea kwenye fursa za uongozi, na iwape mhamasisho, yani wahamasishe kuweza kugombea na masuala mengine ya kuwashirikisha kwenye ngazi za maamuzi ikiwemo za sheria, za wilaya, ona hata ngazi za mkoa. Hicho ndo ningelipenda zaidi kifanyike kwa serikali.
Changamoto tunazokumbana nazo katika uchaguzi ni kwamba sisi ni walemavu na mimi ni mtu asiyeona. Kwa changamoto tunazokutana nazo katika wakati wa uchaguzi ni kwamba foleni inakuwa nyingi, yani pilika pilika harakati. Kwa hiyo sisi watu wasioona zinatukwaza kwa upande huo. Kwa sasa bado hatujapata taarifa kamili, labda tunasubiri baadaye taarifa ambayo inatufaa sisi kutuandikia maandishi ya nukta nundu na kutupatia semina kuhusu mambo ya uchaguzi, ndio mambo ambayo yanatufaa na kutuwezesha kuweza kupiga kura wenyewe. Hayo ndio mambo ambayo sisi yanayotufaa, yaani tutayarishiwe kabisa. Kikweli watusaidie kutupatia vifaa vya kuweza kupiga kura, alafu tusikumbane na foleni wakati wa kupiga kura. Hayo ni mambo mazuri ambayo yanatufaa, na pia elimu tupate kulingana na sisi tulivyo.
Kwa kipindi cha uchaguzi, changamoto tunazozipata ni kubwa sana, kwa sababu tunakuja kuchukuliwa majumbani mwetu, na halafu tukishachukuliwa majumbani mwetu tunakwenda kupiga kura, lakini tukishafika kituoni wale wachukuaji wanakuwa wanatubenza. Tukifika pale tunakuwa kama watu ambao hatuna mahitaji maalum. Kwa hiyo tunaenda kwa foleni mpaka tunamaliza kupiga kura, na muda unakuwa ni mkubwa sana kwa hali zetu kukaa pale. Mimi nachofikiria Kwamba sisi watu wenye matatizo ya uoni tunahitaji kwamba ikifika siku hizi za uchaguzi tuwe tunapata taarifa mapema, au pia tukaekewa uongozi wetu na sisi, ili ile sisi wana watu walemavu wasioona na sisi tuwe hili zoezi lisitupite. Naomba tuletewe fomu zinapotokea mambo ya uchaguzi, na sisi tupige kura, tuchaguliwe wajumbe, tuchague viongozi wetu, tuchague wajumbe wetu ambao watowapigia kura viongozi wetu. Yaani hiyo mi naiona ni itakuwa ni urahisi na tutapiga kura kwa wakati ambao uliokuwa sahihi.
Hao ni wanachama wa jumuiya ya ZANAB, na hapa katibu wa jumuiya hiyo anazungumza kwa niaba ya mwenyekiti kuhusiana na jumuiya yao.
Ni katibu mkuu wa Jumuiya Wasioona Zanzibar, ZANAB. Hiyo ZANAB ni kifupi na kirefu chake ni Zanzibar National Association of the Blind, kwa kimombo hicho au kizungu. Jumuiya hii ya watu wasioona Zanzibar, usajili wake umepatikana mwaka 1993 Januari 25, na ofisi zake mwanzo zilikuwa zipo maeneo ya Forodhani, lile jengo la watoto mayatima, pale ndipo kwa ofisi zake mwanzo. Na kabla ya hapo jumuiya hii nje ya 93, basi jumuiya hii ilikuwa haipo, isipokuwa tulikuwa kuna ofisi moja tu ya watu wenye ulemavu ambao ni umoja wa watu wenye ulemavu ambao upo jirani yetu hapo mbele. Lakini baada ya kufika 1993 na sisi kama wasioona tukaamua kujiorganize kwa pamoja na kuanzisha taasisi yetu, Jumuiya ya Watu Wasioona Zanzibar. Taasisi hii imepata usajili rasmi kutoka kwa ofisi ya makao, katika ofisi ya mrajis, na kupitia sheria ya Social Act ya mwaka 1995 ndio inajulikana. Hii ni asasi ya kiraia NGOs, Non-Government Organization, ambayo hii ipo kwa lengo kuu la kufanya advocacy, ushawishi na utetezi juu ya masuala tofauti. Na taasisi hii ofisi kuu headquarter ni hapa Wellness Kikwajuni, lakini tuna matawi yetu kwa kila wilaya, hizo ni branches. Hiyo ndo structure nzima ya historia fupi na structure nzima ya jumuiya ya watu wasioona. Jumuiya kama jumuiya hiyo uliozungumza ni miongoni mwa kazi zetu, kujitahidi manake kutoa elimu awareness kwa jamii, viongozi wa serikali pamoja na watu wenye ulemavu wenyewe binafsi na taasisi za serikali zikiwemo hata tume ya uchaguzi na baadhi ya kama huko vyama vya siasa na vitu vingine kabisa. Lakini sisi kama taasisi, wanachama wetu ambao ni watu wasioona Zanzibar nzima, na maanisha Unguja na Pemba, tunakuwa tunafanya mafunzo kwa kushirikiana na tume ya uchaguzi kuweza kuwafundisha jinsi ya kupiga kura kwa kutumia vifaa maalum. Lakini vile vile ukiachilia mbali katika swala la elimu ya mpiga kura, lakini vile vile kama sisi taasisi tunawahamasisha wanachama wetu kushiriki katika hatua hizi ama katika hizi taratibu za kushiriki katika masuala ya uchaguzi, ikiwa ni kupiga kura au kusikiliza kampeni, wakajua yupi kiongozi anatufaa, yupi hatufai. Ingawaje watu wanasema siasa zetu hizi zinaelekea katika ile personal interest, tunakusudia maslahi binafsi. Mara hii tuna watu wanaofika hata wanne, na bahati nzuri mashallah wote ni upande wa kina mama, wanawake. Wamegombea nafasi za ubunge wapo, wamegombea nafasi za uwakilishi wapo, na wamegombea nafasi hata za udiwani wapo. Nakumbuka nyuma kidogo aliwahi kuwepo diwani na nyuma kidogo aliwahi kuwepo mwakilishi, na mara hii bado anarudi tena katika kugombea hiyo nafasi, isipokuwa tunataka tuwahamasishe wengine zaidi ambao wanahisi hizi interest wanazo, basi inshallah na wao wataingia kuweza kupigania hizi haki na wao kujiona wamo katika jamii kushiriki katika mchakato huu wa uchaguzi.
na kampeni zake kwa ujumla wake. Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo tunazichukua kiujumla kwa wanachama wetu na kuwashajihisha na wao wasione wako nyuma na kwamba wamedharauliwa. Kwani watu wanasema unapodai haki yako kwanza jionyeshe wewe, chukua uthubutu wewe kuonyesha kwamba unaweza, halafu na watu na wao watakuunga mkono. Kwa hiyo hiyo ni kazi moja ambayo ni kubwa sana ambayo tunazifanya hizo kazi. Changamoto kubwa sana ambayo inajitokeza licha ya juhudi zetu tunazozichukua ni changamoto kubwa sana ambayo inatuumiza sana. Tunasikitika kwa kweli kuona viongozi wakuu wa nchi pamoja na baadhi wabunge, mawaziri, madiwani, hata masheha na watu maarufu kusikia wanasema tu kwamba jamani, watu wenye ulemavu hawa wanatakiwa wapewe priority, kipaumbele. Lakini ukitizama sasa hiyo katiba kuu ya nchi, ukiitizama sasa, basi imetoa nafasi sio kubwa, pamoja na sheria zake na miongozo. Ukiitizama sasa, basi unakuta kwamba bado watu wenye ulemavu hawajapewa kipaumbele hicho, isipokuwa kinachotumika ni huruma tu na miongozo midogo midogo, kwa sababu tumezungumza swala la uchaguzi hapa. Tume ya uchaguzi inajitahidi kwa upande wake kutupa sisi kipaumbele na kuingia kupiga kura, lakini ukitizama at the same time vyama vya siasa havijabanwa kupitia msajili wa tume ya uchaguzi kwamba iwepo sheria maalumu kwamba katika ngazi tofauti, ikiwa ubunge, udiwani na uwakilishi ambao wanapeleka nafasi zao hizo, basi ionyeshe wazi kabisa kwamba watu wenye ulemavu wana nafasi gani kupitia chama fulani. Iwepo sheria, msajili asisajili chama chochote cha siasa, asisajili chama chochote cha siasa kama hajaonyesha nafasi za watu wenye ulemavu kupitia chama chake, kupitia miongozo yake, katiba yake ya chama na mengineyo. Kwa hiyo kiufupi hasa hakuna hiyo sheria ambayo inatupa kipaumbele katika vyama vya siasa kwamba vitupe hizo nafasi, isipokuwa wameachiwa huru wafanye wanavyotaka siasa, lakini hata baadhi ya maeneo vile vile haionyeshi wazi kabisa. Na ndugu mwandishi, ukitaka kulijua hilo, tembelea sana katika ilani za chama, vyama vya siasa hivi tofauti tofauti. Kwa kiasi fulani kidogo naona kidogo chama cha CCM kidogo wao ndo wametizama hiyo hali, lakini ni ilani tu, si sheria wala sio katiba. Katiba pengine imezungumza kijumla jamala tu masuala ya ulemavu, lakini hakuna sheria rasmi ambayo inawabana vyama vya siasa kuweza kuonyesha maana yake, kuonyesha ile kutoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu hususan wasioona. Kwa hiyo ndio changamoto zaidi kisheria na sera inatuumiza kwa kweli, bado haijatoa fursa kubwa sana kwa watu wenye ulemavu hususan wasioona. Hiyo ndio changamoto inayotuumiza. Tume ya Uchaguzi tunaishukuru katika taasisi moja ambayo ipo huru kwa upande fulani kwa watu wenye ulemavu, lakini kwa watu wenye ulemavu ile taasisi mpaka sasa hivi alhamdulillah ipo huru. Maana yake inapotaka kufanya kitu chochote kwanza, maana yake kuna msemo unasema top down approach. Top down approach maana yake kuchukua mawazo ya juu ya viongozi ukayashusha chini, maana yake ukawashushia wale ambao unawamiliki chini, unawatawala. Tume ya Uchaguzi kwa swala hilo halipo, hawafanyi hivyo. Wao wanachukua ile bottom up approach, yani wanachukua mawazo ya chini kwanza, wanapandisha juu kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi. Kivipi? Wanapotaka kuandaa kitu, maana yake na kusudia, wanatutizama sisi hapa watu wenye ulemavu ambao ndio wakusudia, wanakuja kutuhoji, mapendekezo yenu nini? Tukufanyie nini? Kuna kitu gani ambacho kifanyike hapa? Kwa hiyo wanachukua mawazo yetu na wanaenda kuyachakata na kuweza kuwafanyia kazi, yani wanafanya ile implementation ya zile suggestions zetu ambazo tumewapa, na ndiyo maana mpaka sasa hivi tuna kifaa maalum au karatasi maalum ya kupigia kura kwa niaba ya watu wasioona. Kwa hiyo sasa ile imetusaidia sana na tunajisikia tuko huru, na ile neno secret ballot imeweza kupatikana ule usiri wake, yani kituturi cha siri cha kupiga kura, ile siri yenyewe imepatikana kabisa kabisa. Sasa tumeondoa sasa ile habari ya kwamba lazima uwe na msaidizi wa kuweza kupiga kura. Kwa hiyo Tume ya Uchaguzi kwa upande fulani jambo hili waliendeleze kulitengeneza, lakini tunachoomba zaidi cha muda mrefu, kila inapofika kipindi cha uchaguzi, ikiwa mkubwa wa kitaifa au Ikiwa imetokezea changamoto labda mbunge fulani ama mwakilishi kufariki katika jimbo fulani, kikifika kipindi kile maalum, manake tunahitaji ziendeshwe training na kusudia mafunzo kwa watu wenye ulemavu wa uoni, jinsi gani ya kupiga kura kutumia kifaa hichi. Yaani haya mafunzo yawe endelevu kwa Tume ya Uchaguzi na siwe ya kurashirashi ya short time au muda mfupi. Hapo sasa tutaona kwamba tumeshirikishwa na kujumuishwa vizuri katika harakati hizi za tume za uchaguzi, hususan kupitia Tume ya Uchaguzi, na tuna imani kwa Tume ya Uchaguzi, kwa viongozi waliokuwepo, jambo hilo wanalifanya na tunaamini kwamba watalifanya, na mafunzo haya tutaomba yaende kwa kila wilaya, yasiyo ofisi kuu tu. Hapo kwa kiasi fulani itakuwa inshallah wametutekelezea zile haki zetu ambazo tunazitamani inshallah.
Mara baada ya kumsikiliza katibu na kujua kwa kina kuhusiana na jumuiya hiyo, lakini je, vipi kuhusiana na Tume ya Uchaguzi juu ya watu wasioona katika mchakato mzima wa upigaji kura? Hapa mkuu wa ukurugenzi kura na mawasiliano ndugu Sharif Sheha anaeleza juu ya mikakati walioweka kwa watu wenye ulemavu wa uoni katika kipindi cha uchaguzi.
2025 tume imejipanga kuona kwamba makundi ya watu wenye ulemavu wanashiriki kikamilifu kupitia sera yake ya jinsia ya mwaka 2015, kwa sababu tume imeandaa sera ya jinsia na ushirikishaji wa makundi maalum ili kuona makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wanashiriki kikamilifu katika hatua zote za uchaguzi. Kwa hiyo miongoni mwa jitihada za makusudi zilizofanywa na Tume ya Uchaguzi kuona kwamba makundi haya yanashiriki kikamilifu, kwanza katika swala zima la upangaji wa vituo vya kupigia kura. Tuna kamati zile za ulinzi, tuna afisi zetu za wilaya kwa kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama wanafanya uratibu wa vituo vya kupiga kura ili kuhakikisha kwamba wapiga kura wa vile vituo vinavyopangwa kwa ajili ya kupiga kura vinafikika kwa watu wenye hali zote, hata watu wenye ulemavu wanaweza. Lakini pia vile vile tume katika eneo hili kuona kwamba vituo vya kupiga kura vinafikiwa na watu wote, imeandaa ama imenunua mahema, tunasema tenti special kwa ajili ya yale maeneo ambayo vituo vya kupiga kura vitakavyokuwa havifikiki, skuli zao ziko katika maeneo ya miinuko, basi tutajenga mahema katika maeneo ya chini ili kuweza watu wenye ulemavu wasipate changamoto wanapotaka kuingia katika kituo cha kupiga kura. Kama hiyo haitoshi, pia vile vile tume itaandaa vitambulisho maalum reflectors zile kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Wakifika katika vituo vyetu wasipange foleni, wakifika watendaji wetu waweze kuwahudumia haraka, waweze kurudi nyumbani. Lakini pia vile vile tume kuelekea katika uchaguzi mkuu tutaandaa karatasi maalum kwa ajili ya watu wasioona, tunaita tactile ballot folder ama Voters Aid for Visual Impaired kwa lugha ya kigeni inaitwa hivyo, ili mpiga kura mwenye ulemavu wa uoni ama wasioona waweze kupiga kura wenyewe tena kwa siri. Lakini pia vile vile katika sheria yetu ya uchaguzi ya Zanzibar kifungu cha 81 kimetoa nafasi kwa mpiga kura anahitaji msaada. Kama kuna mpiga kura yule ambaye hajui kusoma wala kuandika, anahitaji msaada pengine, au ana changamoto yenye ulemavu, anahitaji msaada, basi anaweza kuomba usaidizi kutoka na kumsaidia. Lakini pia vile vile sheria ile ile ikapambanua zaidi pale kwamba kifungu kidogo cha 5 81 kifungu kidogo cha 5 kama sijakosea, kwamba anaweza kuomba msaada kwa mtu wa familia yake, maanake family members yawe kama baba, mama, kaka, dada. Akikosa hao basi kwenda na mtu ambaye anamwamini, na kwa sababu kumekuwa na malalamiko katika nyakati za nyuma zilizopita huko kwamba watu yale matakwa yao hayatekelezwi kwa wale wanaotumia kuwasaidia. Imekuwa likilalamikiwa hilo, hususan watu wasioona, kwamba ilionekana kwamba wengine wanapowaambia wale wanaoamini wapigie kura katika eneo X, basi hawapigi katika kura X, wanapiga katika eneo Y. Kwa hiyo wadau wametoa maoni na bahati nzuri katika marekebisho ya sheria ile ya sheria mpya ya mwaka 2080 2018 kifungu kile kimebadilishwa kidogo. Kwa hiyo Mbali ya msaidizi yule anakwenda kumsaidia mpiga kura, kuna na shuhuda ambaye mkuu wa kituo anakwenda kuthibitisha yale maombi ambayo aliyotaka mpiga kura kwa namna gani ametekelezwa, na kama ametekelezwa visivyo, basi kura ile inahesabiwa kama imeharibika na haitiwi katika sanduku, ite kwa sehemu nyingine na atapatiwa kura nyingine. Kama hiyo haitoshi, pia vile vile tume katika kuhakikisha kwamba kundi hili la watu wenye ulemavu wa uoni ama watu wasioona kwamba wanashiriki kikamilifu, wanapata taarifa ama makala ama majarida ya vipeperushi vinavyotolewa katika semina na wao wanaweza kusoma. Imeandaa ama tumenunua mashine maalum ile ya machapisho ya maandishi ya nukta nundu ili kuweza kuwafikia watu wasioona na wao kuweza kupata mawasiliano katika utekelezaji wa programu zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tunafanya function, semina, warsha. Kwa hiyo makabrasha yao tutakayokuwa tuna print kwa namna ya maandishi ya nukta nundu ili na wao waweze kunufaika. Lakini pia vile vile kama hiyo haitoshi, sisi Tume ya Uchaguzi binafsi tunawakusanya watu wenye ulemavu kwa upande wa Unguja wenye ulemavu wa uoni, lakini tunakusanya na tunafundisha zile tactile ballot folder, sio za mfano, zile halisi ambazo tutakwenda kukutana nazo katika vituo vile vya kupiga kura. Kwa hiyo tuendelea kutoa wito kwamba katika taasisi zinazoshughulikia watu wenye ulemavu kwamba kipaumbele kitoe katika maeneo haya ya kuwasaidia watu wenye ulemavu wa uoni kuweza kusoma yale maandishi, ili ikifika siku ya kupiga kura waweze kupiga kura wenyewe tena kwa siri, kwa sababu kitendo cha kupata usaidizi ule usiri wenyewe unakuwa unapotea. Uandikishaji huu wa 2025 tumeandikisha na wapiga kura ambao katika orodha ya walioandikishwa basi tunazo takwimu za watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunaelekea katika uchaguzi mkuu, tayari tunajua tuna watu wenye ulemavu wangapi, lakini sio watu wenye ulemavu wangapi, pia na aina zao, si aina zao tu, lakini mpaka katika shehia zao. Kwa hiyo tunakwenda katika uchaguzi tunajua fika shehia fulani na watu wenye ulemavu wangapi wa viungo, walemavu wangapi wa uoni. Sasa shida, changamoto kwamba pale wakati wa kuja kujiandikisha wamekuja kujiandikisha kwanza, na walipokuja kujiandikisha pengine wame expose aina ya ulemavu walionao, tunafahamu. Kwa hiyo kwa mujibu wa takwimu tulizonazo sisi tunajua orodha kamili ya watu wenye ulemavu ambao tunataka kwenda kushiriki katika uchaguzi wa kesho.
Uangalizi wa watu wenye ulemavu wa uoni wakati wa uchaguzi si hisani, bali ni haki ya kikatiba na ya kibinadamu, na ni wajibu wa taasisi za uchaguzi, serikali, vyama vya siasa na jamii kwa ujumla katika kuhakikisha kila mmoja anashiriki kikamilifu na bila ya kikwazo. Ushirikishwaji wa kundi hili ni hatua muhimu kuelekea demokrasia jumuishi na yenye usawa. Na huu ndio mwisho wa makala hii ya uangalizi wa watu wenye ulemavu wa uoni katika kipindi cha uchaguzi. Msimulizi na mwandaaji wa makala hii ni mimi Hassan Saidi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.